Kama unapata hedhi inayofanania na picha namba 3 kwenye pedi namba 3, kaa hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Iko hivi, tujiulize swali, je, ni kawaida kukutana na mabonge au clots kwenye pedi unapovua? Jibu ni kawaida, kawaida sana, hususani kwenye zile siku ambapo unakuwa na high flow, yani damu inatoka kwa wingi. Inategemea kulingana na mzunguko, I mean kile kipindi ambacho mtu anatoa damu, kwa wale wa siku 7 au siku 3 au ngapi, inategemea. So kama unapata mabonge ambayo ni makubwa kuliko sarafu ya shilingi 100, yani ukiweka shilingi 100 na hilo bonge ukipima ule ukubwa size, ukiziba hivi unakuwa clot ya uioni, hilo bonge haulioni, that is very okay. Lakini kama inazidi size hiyo, maana yake kuna kitu hakiko sawa, na hii ni ishara ya kwamba mtu huyu ana kiwango kikubwa sana cha estrogen. Tuliangalia kwenye picha ya kwanza tukajifunza, ya pili na sasa hivi tupo ya tatu. So kwenye picha ya kwanza maana yake huyu mtu alikuwa na kiwango cha estrogen. So kwenye picha hii ya tatu ni zaidi kuliko kwenye picha ya kwanza. Na mtu kama huyu inawezekana na vitu kati ya hivi viwili. It's either ana vimbe nyama, tunasema uterine fibroid, au ana endometriosis, ana changamoto ya kuotea kwenye ule ukuta, ile ukuta laini unaotakiwa wote ndani ya uterus, unaota sehemu mbalimbali, inaweza kuwa kwenye mrija au sehemu nyingine yote ambayo hautakiwi kuwepo hapo, na mara nyingi inakuwa very painful. Kwa hiyo kama unapata hedhi hiyo, maana yake ni ishara ya uchukue hatua haraka. Kumbuka nimezungumzia aina ya clot inavyokuwa na ukubwa wake, so zingatia hilo. Lakini pili, zingatia inatoka kipindi gani. So hawa ni watu ambao wanakuwa tayari wana changamoto hiyo. Ni ishara ya kwamba estrogen iko juu, cha kwanza. Cha pili, ni ishara ya kwamba mtu huyu ana inflammation ya muda mrefu, zaidi ya miezi 3-6. Lakini ishara nyingine ni kwamba huyu mtu inawezekana hata ovulation hapati, ana very poor ovulation, yani yai haliachiwi. Issue nyingine ni kuna watu wanarithi hivi vitu, so ni muda wa kuchukua hatua. Kama una changamoto kama hii, usisahau kuwasiliana nami nikupe msaada wa haraka. Ukishare makala hii na mtu utakuwa umemsaidia, kwa sababu kuna watu wanateseka na hawajui wafanyeje. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.